Kumekuwa na taarifa ya Ahmed Ally, msemaji wa Simba, kufunga ndoa ya siri na mtoto wa mtangazaji mkongwe pale TBC FM, kwa sasa ikijulikana kama Bongo FM, mtoto wa mtangazaji mkongwe wa vipindi vya taarabu. Ahmed Ally, msemaji wa Simba, amefunga ndoa hiyo kwa siri kubwa sana, na George Job, mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kipindi cha Wasafi FM, naye amethibitisha taarifa hiyo na kuposti picha huku akitupa dongo kwa Ally Kamwe ambaye kwa hivi sasa bado hajaoa, lakini Ahmed Ally, msemaji wa Simba, yeye amefunga ndoa ya siri. Hii ni taarifa, msemaji Ahmed Ally afunga ndoa ya siri. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba amefunga ndoa na Radhia Migomba ambaye ni mtoto wa mtangazaji mkongwe wa vipindi vyenye mahadhi ya Pwani Mariam Migomba. Ndoa hiyo imefungwa wiki kadhaa nyuma mwezi huu Januari 2025, ingawa imefanyika kwa siri sana. Na Job Job hapa ametupa dongo kwa Ally Kamwe ambaye bado hajaoa na kusindikiza picha ya Ahmed Ally akiwa amefunga ndoa. Yeye ameandika hivi: Job, hongera sana kispika Ahmed Ally, ukaona tuje wachache badala ya wengi, yule ndugu yetu tumwache na uchakaramu wake. Hii ni nukuu ya Job Job. Bila shaka hii nukuu inamlenga Ally Kamwe ambaye kwa hivi sasa bado hajafunga ndoa. Na Ally Kamwe yeye anasema anachosubiri ni uwanja wa Yanga kukamilika, ambapo katika uwanja wa Yanga kutakuwa na ukumbi mkubwa, na ule ukumbi ukikamilika Ally Kamwe atafunga ndoa mahali pale. Ukumbi ule utakamilika pale Jangwani. Hii ni ahadi ya Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga, kwamba atakamilisha na atajenga uwanja wa Yanga, na uwanja huo utakuwa na ukumbi mkubwa. Ukumbi huo utatumika kwa mara ya kwanza kufunga ndoa ya Ally Kamwe. Ally Kamwe aliwahi kuzungumza kitu kama hichi, lakini Ahmed Ally, msemaji wa Simba, amefunga ndoa na Radhia, mtoto wa Mariam Migomba, mtangazaji mkongwe wa vipindi vya mahadhi ya Pwani kama taarabu.